Nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya.
Ndugu zangu popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Things are not okay as we speak. Ruto's regime has increased the fuel prices in Kenya. Utawala huu wa Ruto umeongeza bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya. Na sasa watalaumu vita ambavyo vinaendelea kati ya Israel, Marekani na Iran. Lakini kipindi cha Uhuru Kenyatta mafuta yalipoongeza, kipindi cha Corona, William Ruto alisema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anaongeza mafuta akiiba pesa. Taarifa ambazo zimeweza kunifikia kwenye kituo chetu cha habari zinaeleza hivi: breaking news. EPRA raises petrol price by 228 shillings point 69 per liter. Jesus is Christ. Also, EPRA raises diesel price by 40.30 per liter. Jesus is Christ. Kerosene price remains unchanged because wakati huu watu hawatumii mafuta sana, watu wanatumia stima sana. The price of petrol in Nairobi will be 206.97 per liter. The price of a diesel in Nairobi will be 206.84 per liter. Hiyo ni kumaanisha the prices of fuel will be changing in other places, like let's say in Kisii it might be 210 kwa sababu bei ya Kisii na Nairobi haziwezi zikafanana. Transport ya kutransport ile fuel lazima iweze kuongezwa. Bei ya mafuta ambayo itakuwa Western haiwezi kalingana na ile ambayo iko Nairobi. Ninakuomba uweze kulike video, bonyeza kengele ili tuweze kuzungumza haya mimi na wewe. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Like video na subscribe. EPRA, tume ya mafuta, juzi kuna sakata ya scandal ambayo iliweza kuzuka pale, wakafuta EPRA director. In fact, kuna principal secretary mwenye aliweza kufutwa kazi, yani akaweza kujiachisha kazi. Kuna hii scandal ya mafuta ambayo iliweza kununuliwa mafuta mabaya kuja kwa taifa letu la Kenya. This is what now has costed. Viongozi wenye wako na pupa, wenye wako na tamaa ya pesa walinunua mafuta mabaya. Opiyo Wandayi amekataa kuresign. Amesema hakuna penye anaenda, sio yeye aliweza kununua hayo mafuta. Kipindi ambapo hayo mafuta yalipitia kwa ye, kwake lazima angetia signature. William Ruto amemwacha pale kwa sababu anataka kura kutoka upande wa Luo Nyanza. This is not all about Luo Nyanza. It is about corruption. Now, EPRA inaambia Wakenya eti msiogope, msichukie rais, sio yeye ameongeza mafuta. Eti mafuta yameweza kuongezeka kutokana na vita ambavyo vinaendelea Iran, vita ambavyo vinaendelea kati ya Amerika na vita ambavyo vinaendelea kati ya Israel, kipindi ambapo tuko na mafuta yetu hapa nchini Kenya yenye yanatoka Turkana, yenye Ndindi Nyoro aliweza kutuambia kwamba William Ruto ndiye ameweza kununua yale mafuta, anachimba na kuyauza. Sawa. Wakisema kwamba ni vita vya Iran, Israel na Marekani ndivyo vimesababisha mafuta yameongezeka bei. Ruto anataka tuamini, si ndio? Lakini kipindi cha Uhuru Kenyatta 2022, kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anatafuta kura kukuwa rais wa taifa letu la Kenya, kile kipindi cha janga la corona na vita vya Russia, mafuta yaliongeza bei, lakini William Ruto alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta ameongeza bei ya mafuta ili kukula pesa.
The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil marketers. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country. From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine, or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy.
Kwa hivyo wanataka tuamini kwamba vita vya Iran ndivyo vimesababisha mafuta yameongeza, lakini kipindi cha Uhuru Kenyatta hawakutaka tuamini kwamba corona na vita vya Russia ndivyo vilisababisha bei ya mafuta ikaongezeka. Wakenya si wajinga.
Badala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani, wengine wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko jameni? Eh? Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi, badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe. Wewe uko kwa soko na matusi, na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya, eh? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni yule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni, eh? Tuambiane ukweli jameni. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli, eh? Wewe unajua hii shida sio ya mtu, hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Eh, na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Eh.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand The damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga, mko tayari?
Hawa viongozi ambao wako kwa serikali ndio wanatukoroga. Remember, kuna kipindi kimoja Ndindi Nyoro aliweza kutuambia kwamba these people have increased fuel levy. Per liter they are collecting more than 10 shillings. Road levy, they are collecting money from there. Kwa hivyo hawa watu wanaongeza bei ya mafuta wakijinufaisha wenyewe. Why am I worried about the increase of fuel in Kenya?
Hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana.
Why am I worried? Mafuta ndiyo kila kitu. Mafuta yakiongeza bei, bei ya chakula itaongeza katika taifa letu la Kenya. Bei ya usafiri itaongeza, hata token zitaongeza bei, hadi token zitaongeza bei. Ninajua William Ruto siku ya Jumatano atasimama kutoka Kisii, kwa sababu pale ndipo yupo, aanze kusema kwamba sio yeye ameongeza mafuta, bali ni vita vinavyoendelea upande wa Iran ndivyo vimesababisha mafuta yameongeza bei. Anataka tumwamini, lakini kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anajitetea hakukuwa anataka tumwamini Uhuru Kenyatta. So mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini mkuki kwa binadamu ni mchungu. Mkuki ambao Uhuru Kenyatta, yani mkuki ambao William Ruto alikuwa anarushia Uhuru Kenyatta ulikuwa ni mtamu kwa Uhuru, si ndio? Lakini sasa huo mkuki ambao alikuwa anarushia Kenyatta, yeye akirushiwa, akilaumiwa kwa ongezeko la bei ya mafuta, ataanza kusema kwamba Irani ndiyo imeongeza mafuta bei. Serikali ya William Ruto imefeli. Wakiondoa hizi corruption ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya, hayo mafuta yangefika mpaka hapo. Why increase the diesel by 40 shillings and the petrol by 28? Ukiondoa hii corruption ambayo wanafanya hapo ndani, mafuta unaweza pata kwamba yangeongeza hata shilingi 2, sio 40, sio 28. Ni ufisadi umekithiri katika taifa letu la Kenya. Sijui wazo lako ni lipi? This regime has failed totally. I don't know what is your take. Whom are they going now to blame for the increase of the fuel?